Kitu kikubwa ambacho ALMA inafanya ni kuandaa marais, forum ya marais waweze kukutana na kujadili malaria kila mwaka katika mkutano wa Afrika unaofanyikia kila mwaka mwezi Januari. Sisi kama secretariat tunawaandalia marais kitu kinaitwa scorecard, ambayo ni hii hapa, inayoonyesha kila nchi 46 kwamba inafanyaje katika malaria. Na hii scorecard tumeiweka katika rangi tatu: kijani inafanya vizuri, nyekundu haifanyi vizuri, na ikiwa njano inatakiwa kuongeza juhudi zaidi. Kila robo mwaka tunatayarisha hii scorecard kupeleka kwa marais. Tunaandaa kwa ufupi taarifa ya malaria kwa ujumla wake, halafu kila nchi inapata ripoti yake kwamba kwa hii robo imefanya nini. Sasa tumefanya kazi kama secretariat na mawizara na ofisi za marais, lakini tuliona kwamba sasa kuna sehemu nyingine ambayo tumeiacha, ambao ni wabunge, kwa sababu tunahitaji kuwakilisha, kuwajibisha kila mmoja wetu katika hii vita dhidi ya malaria. Maana sasa hivi tuko katika kampeni inayosema kwamba zero malaria inaanza na mimi, kwamba kila mtu anawajibika. Sasa tulikuwa tumewaacha wabunge na tumeona kwamba wabunge ni sehemu muhimu, kwanza kwenye kutunga sera, kwenye kukutana na kuwajibisha serikali, pia kupeleka taarifa kwa wapiga kura wao. Kwa hiyo hapa sisi tutafanya kazi na wabunge wa Tanzania katika kutayarisha kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI scorecard ambayo itakuwa ni kwa ajili ya Tanzania. Hii inajumuisha nchi zote, lakini itakuwa ni ya Tanzania kwa mikoa yote ya Tanzania, ambayo itakuwa inaonyesha kila mkoa inafanya nini katika vile viashiria vya vita dhidi ya malaria. Kwa hiyo wabunge watakuwa wana hizo taarifa na watafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya na TAMISEMI, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka kwenye hii, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika katika vita dhidi ya malaria, ili kuweza kufikisha lengo la zero malaria ifikapo mwaka 2030, ambao ni azimio la marais wa Afrika. Asanteni.
Tunatoa taarifa ya utoaji wa dawa kwa wingi. Mafanikio yake ndio haya tunayaona. Nasema hili kwa sababu gani? Na sisi waandishi wa habari tunaombeni sana. Takribani wiki ijayo tutaanza tena kutoa dawa. Nadhani kuanzia tarehe 23 Septemba tutaanza kutoa dawa za surua, upooza pamoja na rubela katika kwa watoto kati wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo niombe sana watoto wote, wazazi wote ambao wana watoto chini ya miaka 5 kujitokeza kwa wingi kwenda kupata chanjo hizi, kwa sababu tunaweza kabisa kuondokana na vilema na magonjwa ambayo yanatokana na magonjwa ambayo yanaweza kudhibitiwa kwa chanjo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitumie fursa hii, waandishi wa habari, na nyinyi kutusaidia kufikisha ujumbe. Kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 26 tutakuwa na mazoezi kubwa la kitaifa nchi nzima la utoaji wa chanjo za surua, ugonjwa wa kupooza pamoja na rubela kwa watoto wote chini ya miaka 5 ndani ya nchi.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.